Maisha ni nia na nia ni maisha. Maisha ni nia na nia ni maisha. Na hata Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Maua tunasema penye nia pana njia katika maisha ya kila namna. Na katika kitabu cha Wafilipi ule mlango wa 2 na mstari wa 5, Wafilipi mlango wa 2 na mstari wa 5, Biblia inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo. Uwe na nia ile ile, nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho tumesoma mlango wa 13 mstari wa 8, mlango wa 13 Matendo ya Mitume mstari wa 8, ni habari za yule mchawi Elima aliyemtia liwali moyo wa kuiacha imani. Biblia inasema, lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha imani. Sasa macho ubaoni. Huku duniani kuna vita vingi, lakini pia kuna vita ya nia. Nia. Na kuna watu walioko hapa ambao ni majeruhi wa nia. Nia zao zimeshambuliwa. Huyu bwana ni mtu mwenye akili. Ana akili, ana cheo, ana mamlaka, ana nafasi na utawala. Amewaita akina Petro na akina Paulo ili aweze kusikia neno la Mungu kutoka kwao, mitume. Lakini ametokea mchawi, nia yake ni kusikia neno la Mungu. Lakini ametokea mchawi, amebadilisha au amevamia nia, alafu akamtia moyo wa kuiacha ile imani. Sasa mabibi na mabwana, nimesema hapa juu ya maisha ni nia na nia ni maisha. Vipi juu ya nia yako? Ni mara ngapi umetiwa moyo ukaiacha ile nia ambayo ulikuwa unatazamia ufanye? Na hii ndio shida kubwa. Unakuja kwenye semina ya neno la Mungu, unasikia neno la Mungu kwenye ibada za masifu ya asubuhi, masifu ya jioni, religious economy in biblical perspective, mambo mengi tunafundisha hapa. Na unapata nia, unasema ngoja nikastart, ngoja nikaanze hiki, ngoja nikaanze hiki, ngoja nikaanze hiki. Swali langu, umeanza au umerogwa na mchawi wako na umepoteza ile nia? Wengi wana mashambulio ya nia. Nia ya huyu liwali, kama mtumishi wa Mungu akusimama akaiondoa ile roho aliyopandikiziwa moyo wa kuiacha imani, mji mzima ungekuwa hauna kanisa wala hakuna uinjilisti wala uinjilishaji, kwa sababu nia ya mtu mmoja ikishambuliwa ni maisha ya wengi yameathirika. Sasa asubuhi ya leo ninataka kuzungumza na watu wachache ambao nia zenu zimeshambuliwa. Ulikuwa na nia ya kujenga, haujaanza. Ulikuwa na nia ya kuwekeza kwenye apartment, umeachana na hilo wazo. Na umeacha tu. Ulikuwa una nia ya kuingia studio urekodi. Kuna mtu mmoja sijui yuko upande huu, ngoja nisiangalie upande huu nitaleta matatizo. Ulikuwa una nia ya kuingia studio kurekodi. Lakini nia imeshambuliwa, umerogwa na mchawi wako ni Elima. Umetiwa moyo wa kuiacha ile imani. Lakini wako watu hapa ambao ni waathirika wa nia. Mtu mwingine anaweza akawa na nia ya kukusaidia kabisa. Anakuambia wiki ijayo nitahakikisha naweka kitu kwenye akaunti yako kwa ajili ya hii project ambayo umeniambia. Nia inashambuliwa, harudi. Na mwisho unajiuliza, hivi nina kisirani gani? Yule karogwa, nia yake ya kukusaidia imeshambuliwa. Na Yesu anasema iweni na nia ile ile. Sijawahi kujua kama uliwahi kufanya maombi na kutoa sadaka. Si tu maombi peke yake, na kutoa sadaka kwa ajili ya nia. Kuna watu wametelekeza site, kuna watu wametelekeza viwanja, Alikuwa na nia nzuri kununua hilo shamba, lakini hataki hata kuliona. Wengine ulikuwa una nia nzuri ya kuolewa na huyo mume uliye naye, ilikuwa ni nia njema kabisa, lakini nia imeshambuliwa. Mnaitana paka na mbwa humo ndani, ni maadui wawili wanaoishi kwenye nyumba moja. Excuse me. Ulikuwa na nia ya hawa watoto wasome na umewasomesha, lakini nia ya elimu ya hawa watoto imeshambuliwa. Wazazi walioko hapa wanajua nia za watoto. Watoto wanakuwa na nia fulani. Je, ile nia yao imeenda? Huyu alikuwa na nia ya kuwa daktari, huyu alikuwa na nia ya kuwa engineer, huyu alikuwa na nia hii, lakini nia zimeshambuliwa leo. Hata baada ya kumaliza hizo professional hawazitaki. Mtu amesoma, wengine wamesoma mpaka Ulaya, lakini wamekuja hataki kuona hiyo professional, hata hataki kuisikia. Nia. Sijajua ni lini umetoaga sadaka kwa ajili ya nia yako. Sijajua ni lini umefanya mafungo ya kuombea nia. Kuna nia katika huduma na karama na vipawa, kuna nia. Katika uongozi na mamlaka pia kuna nia. Katika siasa pia kuna nia. Ndio wanasema nimetangaza nia. Watu hawaendi bila nia. Katika miito mitakatifu kuna nia. Kuwa sister ni nia, kuwa padri ni nia, kuwa mchungaji ni nia. Lakini nataka nikuambie, kuna watu wana majuto na karama zao, wana majuto na vipawa vyao, wana majuto na miito mitakatifu ndani yao. Kwa nini? Nia imeshambuliwa. Sasa asubuhi ya leo nazungumza na watu wachache ambao moyo wa kuiacha imani umetiwa moyo wa kuiacha imani, umetiwa moyo wa kuondoka kwenye ile ndoto na yale maono na ule mpango uliokuwa nao. Umeasi maono, umeasi maono, nia imeshambuliwa. Na hapa kuna majeruhi mengi wa nia. Nia kama si ya kwako ilishambuliwa, kuna mtu ambaye ulikuwa unatazamia huyu atanishika mkono, atanisaidia, na yeye nia yake ikashambuliwa, hataki kukuona, hataki kukusikia. Nia. Kuna wengine hapa hata mlishaandika na proposal za biashara kabisa na kusema nafanya hiki, nafanya hiki, nafanya hivi, nawekeza na kampuni hii, na wafanya kuwa partner na mapepa yote na kusainiana, lakini nia yao ikashambuliwa. Anasema sasa hivi hatuna tena nia. Na wanakuambia wazi, hatuna tena nia ya kufanya kazi na wewe. Hatuna mpango huo tena kwa sasa. Kampuni yetu imepoteza nia ya kufanya kazi na wewe. Na watu wameathirika na nia. Umefanya kwa kiwango kikubwa, au wanakuambia tulikuwa tuna nia ya kukulipa hivi, lakini kwa sasa tuna nia hii ya kukulipa. Ukiangalia ni half, wameshakata price almost half ya ile profit ambayo ungeweza ukapata. Nia imeshambuliwa. Sasa Mungu aliposimama wakati huo kwa liwali, Biblia inasema Mtume Paulo akiwa amejaa na nguvu ya Mungu na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kimsingi, kwa uchache kabisa, vipi kuhusiana na nia yako? Ukijipima, yani ukijipima nia yako, unaona nini? Unaona nini? Ulikuwa una nia ya kufanyaga maombi ya usiku, siku hizi huwezi kuomba. Ulikuwa una nia hata ya kutoa sadaka, siku hizi hauwezi kutoa sadaka. Umeweka nadhiri, lakini hata hujaweza kuiondoa. Nia yako imeshambuliwa. Lakini naona watu wengi ambao wametelekeza miradi mingi kabisa. Mmeasi maono, mmeasi ndoto ile ambayo Mungu aliweka ndani yako. Una project kubwa tu ambazo Mungu angesha zibariki saizi, na kuna watu ambao mikate yao na riziki zao ziko hapo, ungeshaajiri na watu, lakini nia yako ilishambuliwa kama ya liwali na ukabakia pale. Ili mradi Mungu amesema na sisi katika wiki hii, na ili mradi ya kwamba kwa neema ya Mungu huyo liwali aliinuka na injili ikahubiriwa. Ni maombi yangu na ninakukaribisha pia usiku huu wa leo kwenye ibada ya Friday Prayer kuiombea nia yako. Nataka nikutakie kutoka kwenye hii madhabahu, kila mtu aliyekuwa amepoteza nia uinuke tena kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wachache wangesema amina, halafu ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Naiombea nia yako, naombea nia ya watoto wako, Naombea nia ya ndoto na maono ulionayo. Ninaziombea nia hata kama zilikuwa zimerogwa, zimeshakufa. Ikiwa ya liwali iliinuka, na ya kwako iinuke tena. Wiki hii ni wiki ya nia. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Iweni na nia hiyo hiyo ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo. Ikashambuliwa Gethsemane. Yesu akaomba jasho la damu, lakini nia ya kuiokoa dunia ilikuwepo, na kwa sababu nia ya Yesu ilitimia, na ya kwangu itatimia. Oh my God, oh my God. Wafilipi 2:5, iweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Mashambulio ya nia yapo. Ya Yesu ilishambuliwa Gethsemane, akasema kikombe hiki kiniepuke. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Ikashambuliwa Gethsemane, akapata kitu kinachoitwa self doubting, mashaka binafsi. Lakini kwa kuwa nia ya Yesu ilitimia, tukaokolewa, na leo tuna kanisa, na nia yako itatimia kwa jina la Yesu. Haijalishi vita, haijalishi shambulio, haijalishi namna ambavyo imeshambuliwa. Nasimama kwenye madhabahu hii, nia ya hiyo kampuni na hiyo biashara ikatimie, nia ya project yako ikatimie, nia ya uzao wa tumbo lako ikatimie. Wako wapo watu wachache hapa? Nia ya watoto wako na ikatimie. Ile nia ambayo watoto wako wamesema, mama, baba, nitakuwa hivi, na wakawe kwa jina la Yesu. Yaliyoandikwa yameandikwa. Mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa neno la Bwana, ninakutabiria wewe uliyeko hapa na unayesikia sauti hii, hata kama nia yako ilikuwa imekufa, asubuhi ya leo natangaza uamsho wa nia, natangaza uamsho wa nia. Wako wapi watu wachache wanaosema nia yangu haitafia hapa, nia yangu haitaharibiwa hapa, nia yangu haitaishia hapa, nia iliyoshambuliwa? Natangaza kutoka kwenye hii madhabahu, iweni na nia ile ile, uwe na nia hiyo hiyo, maana maisha ni nia na nia ni maisha. Na mimi kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo na kwa nguvu ya neno la Mungu, ninakutamkia nia yako ibaki pale pale kwa jina la Yesu. Nia yako itabakia pale pale. Akubariki Mungu Mwenyezi, akupe kushinda katika nia, akupe ushindi wa nia kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wachache waseme amina. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya.